Ulimwenguni. Na draw ya mkondo wa Dubai Sevens ilifanyika hapo jana na hebu tuangalie jinsi mambo yatakavyokuwa baadaye mwezi ujao au mwezi Disemba kabla ya kuingia mwaka 2018. Msimu utakuwa vipi? Manake Shujaa wamepangwa katika kundi A, na tuangalie kundi A linajumuisha timu gani mbali na Shujaa vijana wa nyumbani. Ni kwamba Kenya watachuana na Afrika Kusini. Kumbuka Afrika Kusini katika mikondo yote 10 waliweza kunyakua ubingwa wa mikondo mitano na kuweza kunyakua ubingwa wa jumla wa msururu wa raga duniani mwaka uliopita, mwaka huu kumradhi, kuanzia mwaka uliopita hadi mwaka huu. Kisha Canada katika kundi hilo pamoja na Uganda. Kumbuka Uganda wamekuwa kama timu ambayo imealikwa kwenye mashindano hayo baada ya kushamiri katika dimba la taifa bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu ama kundi ambalo limejaa Uafrika ndani yake. Voyo nikikujumuisha katika kundi hili, ukiangalia Afrika Kusini bila shaka ndio timu ambayo inapiga upato kuchukua nafasi ya kwanza, lakini Kenya pia baada ya kuambulia patupu msimu uliopita, tunaweza sema ni kwamba msimu huu lazima wajitahidi ili kuweza kucheza vizuri.
Kama ulivyosema Bula, sioni ni kwa nini Kenya ikafeli ama kushiriki ama kufika kwenye fainali ya mkondo huo wa Dubai. Kumbuka msimu jana katika mkondo huo wa Dubai hatukufanya vizuri, tulipata alama 5 peke yake katika mkondo huo, Afrika Kusini ikipata alama 22, nao Canada pia wakifanya vizuri na kupata, lakini tulifanya vizuri kuliko Canada katika mkondo huo wa Dubai wakipata alama 3, sisi tulipata alama 5. Ikiwa na maana hapa anaangalia mkufunzi Innocent Simiyu sasa hivi ana sababu ya kuweza kutengeneza kikosi thabiti kuweza kuishinda na kuipiku Canada na kuweza kuishinda pia Uganda ambao ni majirani wetu na ambao pia ni mechi ambayo itakuwa na upinzani wa aina yake, manake pia ni derby katika mchezo wa raga hapa barani Afrika. Nafikiri timu ambayo inaweza kuzidi makali ya Kenya hapa ni Afrika Kusini, lakini ukiangalia hata tulivyocheza katika mkondo wa Cape Town kule Afrika Kusini msimu uliopita tulifanya vizuri, ikiwa na maana hapa hakuna sababu, hakuna kisababu cha kuweza kufanya vizuri katika mkondo huu wa Dubai, ikiwa na maana mkufunzi Innocent Simiyu sasa hivi anafaa angalie mwanzo tu baada ya kupata kundi, anaweza kusema kwamba ni hafifu kiasi. Hapa ndio anastahili kwenda mbele na kuweza kuangaa kuchukua alama kadiri ya uwezo wa timu ile ya Shujaa.
Na ni mashindano ambayo yataandaliwa tarehe 1 na tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu 2017. Tuangalie kundi B linajumuisha timu gani? Kundi A tumezungumzia kuwa ni timu kutoka bara la Afrika. Kundi B ni tofauti kabisa, maanake ni timu kutoka bara Ulaya, Uingereza, Ufaransa, Uskoti pamoja na Uhispania. Timu zote kutoka bara Ulaya bila shaka ni timu ambazo zinafahamika sana katika mchezo wa raga. Tuende katika kundi cha, tuangalie kundi cha ni timu gani katika kundi cha. Fiji ambao ni mabingwa wa Olimpiki ya kwanza, wachezaji saba kila upande baada ya muda mrefu. Australia pia miongoni mwa timu ambazo zina ubabe katika raga ulimwenguni, Urusi pamoja na Wales katika kundi cha. Kundi D pia linajumuisha vigogo katika raga ya wachezaji saba ulimwenguni, na wazungumzia New Zealand pamoja na Argentina, Marekani pamoja na Samoa pia ni timu ambayo inatoa wachezaji wazuri katika mchezo wa raga ulimwenguni. Ndivyo mambo yatakavyokuwa, tusubiri tuone kikosi kitakachochaguliwa na Innocent Simiyu kama alivyosema mwenzangu Voyo, na pia kuangalia watajitayarisha vipi kabla ya kuelekea Dubai kwa mkondo huo wa kwanza wa msururu wa raga ya dunia wachezaji saba mwaka 2017 mwaka 2018.